Na hatimaye licha ya kuchukua lile jukumu la kuwa mwenyeji wa dimba la bara la Afrika miezi miwili iliyopita, taifa la Equitorial Guinea limefanya iwezavyo ili kuhakikisha mashindano hayo yatafanyika bila matatizo yoyote. Morocco ilijiondoa kama mwenyeji kufuatia changamoto za viini vya Ebola. Hata hivyo, waandalizi nchini Equitorial Guinea wamedokeza kuwa wamejiandaa vilivyo ili kukabiliana na kusambaa kwa maradhi haya.
Equitorial Guinea inaendelea na matayarisho ya kuwa mwenyeji wa dimba la bara Afrika zikiwa zimesalia siku 3 pekee kabla ya mashindano haya kung'oa nanga. Equatorial ilichukua jukumu la kuwa mwenyeji miezi miwili iliyopita baada ya wenyeji Morocco kuomba mashindano hayo yaahirishwe kufuatia kile walichokitaja kwa ukosefu wa vifaa tosha vya kukabiliana na maradhi ya Ebola. Equatorial kwa upande mwingine ina matumaini ya kuweza kukabiliana na changamoto zilizoko.
Je crois qu'on n'est pas outillé et je vois mal le pays qui est outillé aujourd'hui pour pouvoir assurer le suivi, la sécurité et le contrôle d'un nombre aussi important que ça.
I don't think we are equipped, and I don't think any country is equipped to handle the security and checks on so many people.
Nchi hiyo yenye idadi ndogo ya watu imejikakamua na kuzuia kusambaa kwa viini vya Ebola. Zaidi ya watu 20,000 kutoka Afrika Magharibi wameambukizwa maradhi hayo. Serikali ya Equatorial imetangaza kuwa washiriki wote na vile vile mashabiki watafanyiwa uchunguzi punde tu watakapotua nchini humo. Zaidi ya wahudumu wa afya 50 kutoka nchi za kigeni wanatarajiwa kusaidia kwenye uchunguzi na vile vile matibabu. Kufikia sasa hakuna taifa lolote wala mchezaji yoyote ambaye amejiondoa kushiriki dimba hili sababu zinazohusishwa na Ebola. Kwingineko nchini Morocco, raia wanaendelea na shughuli zao za kawaida bila dalili zozote zinazoashiria kuwapo majuto kufuatia uamuzi wa serikali kutotaka kukaribisha dimba la bara Afrika nchini humo. Lynn Wachira, KTN Michezo.